Hii ni Serengeti Media Center na antomatv Online. Niko na dada nani?
Dada Betha Isaac kutoka Makundusi Secondary School.
Ni mahafali ya nne ya kidato cha nne sekondari ya Makundusi. Unajisikiaje sasa kwa siku ya leo?
Kwa ukweli najisikia furaha maana ni siku yangu ya muhimu ambayo nilikuwa naisubiria kwa miaka mingi, hatimaye imefika, kwa najisikia furaha.
Mambo gani mazuri yaliyopo shuleni kwenu ambayo sehemu nyingine hayapo, ambayo mtu akisikia anajisikia furaha aweze kuja Makundusi?
Kwanza shule yetu hii ya Makundusi Secondary School inajitahidi katika masomo yake kupita shule zote ambazo ziko katika mkoa wa Mara. Yaani iko juu sana, ni ya government. Iko vizuri na pia hata ina mazingira mazuri, hata ukiyaona mazingira yanavutia sana.
Upande wa taaluma, siri gani sasa yenyewe kila mara mnakuwa mnafanya vizuri? Tunaona mnaondoa mpaka sifuri hakuna. Ni siri gani ambayo mnayo? Hebu tuambie.
Kwa ukweli ni vile walimu wanafundisha sana na pia wanafunzi wajitahidi katika kusoma, ndio maana hakuna sifuri.
Uko na mwenzako hapa, anaweza akatuambia ni nani? Hebu mpatie mic. Unaitwa dada nani? Karibu.
Naitwa Da Sofia Francis. Kiukweli nina furaha sana, maana ni siku niliyosubiria ndani ya miaka 4. Nilikuwa nikisubiri kwa hamu sana, ndio maana kwa siku ya leo nina furaha.
Umejipangaje sasa katika mtihani wako wa mwishoni?
Kuhusu mtihani nimejiandaa vizuri sana. Natamani hata ningemaliza leo sherehe yangu nikaambiwa kesho ni mtihani ningefanya ningefaulu.
Changamoto ambazo mnapitia watoto wa kike hapa shuleni ni zipi ambazo zikiboreshwa una imani mtafanya vizuri zaidi?
Kiukweli hapa shuleni kwetu sijaona changamoto yoyote ambayo inaweza kutufanya tusiweze kusoma na tusiweze kufaulu. Tuko vizuri kila upande.
Labda mtu anataka kufahamu hali ya madarasa, labda uwepo wa maabara na vitu vingine. Kwa imekaaje kwa upande wenu?
Tuko sawa, kama ni maabara iko vizuri, dom tunazo, tunakaa tunalala vizuri, na ndio maana tunafaulu na kusoma kwa bidii.
Mnaonekana mnafanya vizuri zaidi na watu wanataka kufahamu siri ya nyie kuondoa sifuri shuleni ni nini hapa kwa upande wenu?
Siri kubwa sisi kuondoa sifuri shuleni ni kusoma kwa bidii. Kwanza ili tu perform vizuri, kuna effort inayohitajika kutoka kwa walimu pamoja na wanafunzi.
Ndio.
Kwa hiyo unavyotuona sisi hapa, kila anayekuja hapa, ukifika kwanza unapewa mkataba. Kilichokuleta ni kimoja, unakuja kwa ajili ya kusoma. Hakuna habari za michezo. Kama unavyotuona sisi, michezo tunafanya lakini ni kwa muda mchache sana na tunasoma kwa bidii zaidi. Na hii ya kusema kwamba hatujapata zero sisi, sio kwamba wote tunajiweza, hapana. Ni vile tu tumeweka effort, kila mmoja anakuwa na effort kwenye kusoma.
Leo ni mahafali yako ya nne, unajisikiaje sasa kwa miaka minne iliyopo toka form 1 mpaka sasa uko form 4, labda ni vikwazo gani umepitia mpaka sasa hivi na leo sasa uko hapa?
Ndio.
Kwa ufupi hebu tueleze.
Vikwazo ni vingi kwanza, of course, yani kitu kinachonikwaza zaidi mimi ni umeme kukatika. Hicho ni kitu cha kwanza. Umeme kukatika wakati wa prepo, hicho ni kikwazo ambacho mimi kinaniumiza sana. Kwa sababu kwa wakati nilionao sasa hivi nimebakiza kama 20 days to nectar. Kwa hiyo sasa hivi yani kitu kinachonikwaza zaidi shuleni mimi ni umeme, yani kikubwa ni umeme sana. Tulete mradi wa solar panel ambao utatusaidia sisi yani wakishatuwekea mradi wa solar panel utatusaidia sisi kuongeza elimu yetu kwa bidii na tutasoma zaidi, hatutapata zero. Yani sisi tuna mpango, shule inavyoendelea ndivyo tutazidi kuperform vizuri.
Ndio. Hivi ndivyo ambavyo tumeweza kupiga stori mbili tatu na wanafunzi wa kidato cha nne sekondari ya Makundusi. Endelea kuwa nasi, usiache kusubscribe, kushare, kufollow na kulike. Hii ni Serengeti Media Center na antomatv Online.